Ongelea a little bit about my background. Mimi nina degree ya walimu, so I'm a teacher by profession, lakini sijawahi kupractice. And then why sijawahi kupractice? Kwa sababu ya changamoto ya ajira kama mfumo wetu wa maisha ya Watanzania wengi tulivyo. By the time namaliza chuo, actually nilisoma ualimu for two reasons. One ilikuwa ni kwa ajili ya kupata boom, urahisi wa maisha. Another reason niliamini nikimaliza kusoma easily nitaajiriwa kwa mpaka nafika kustaafu miaka 60. And then that dream ama that reality haikuwa hivyo, so nikarudi mtaani. Kurudi mtaani, nikaanza kufikiria namna ya kuweza kupata kipato. What did I do? As a graduate, niliweka degree pembeni. Kazi yangu ya kwanza nimefanya, nilikuwa nafanya kazi mama ntilie, ambako naenda kumenya zile vitunguu and stuff, alafu jioni nalipwa 5,000. That was very enough for me kwa sababu nilikuwa naweza kujiprovidea mwenyewe at least something ambacho sio lazima niweze kumwomba mzazi. Going into that, nikaja nikafanya kazi nyingine. I think everyone anajua hizi maduka, I mean Tigo, Halotel nini. Mkiingia kwenye zile kampuni kunakuwa kuna wasichana ambao wamesimama wanakuwa wanauza simu. I was one of those girls, so nimeacha pia degree yangu pembeni, nikaenda kusimama na kuuza simu. Unaelezea why should someone, kwa nini anunue Samsung asinunue Tecno and stuff. Tunaita ile ni shop in shop, wako watu wanaifahamu hiyo. Going forward nikaja nikapata kazi nyingine ambayo which niko nayo mpaka sasa hivi. Nafanya kazi as a call center agent ambako nafanya sales, marketing and customer care through telephone. So as any employee, it has been 5 years actually, 5 to 6 years tangu nimeanza hiyo kazi. As any employee, alhamdulillah, nashukuru unapata kipato, chakula na kuweza kujikimu kila siku, lakini kuna challenges nyingi sana ambazo tunaziface. What do I face basically? Ina face sana kipato ambacho ni kidogo. Yaani mshahara ukiingia tarehe 24, 25, by the time ikifika tarehe 10 unafikiria maisha yanaendaje baada ya hapo. Another challenge ambayo naiface katika kazi yangu naweza nikasema ni muda pamoja na familia haupo, and I'm speaking this as a mother, kwa hiyo hata ile muda kukaa na mtoto pia unakuwa haupo. Challenge nyingine kubwa ambayo naipata na ambayo inamkwaza mfanyakazi yoyote ni ile being controlled. Unaingia kazini saa 2, siku ingine unatoka kazini saa 11, and then the next day unaweza tu ukaambiwa kwenye group la WhatsApp kwamba nyie ma agent kesho ingieni saa 4 mtoke saa 2 usiku. So you cannot make any other life apart from maisha ya kazi kwanza ya determine maisha yako ya nje yawe vipi. So kuface kuweza kuovercome hizi challenge, nimefanya biashara kadha wa kadha. Nimeshauza, umeenda kwenye zile vikoba vya mama unafundishwa namna ya kutengeneza pilipili, sijui nishafanya hicho. As a girl nimeshaendesha Uber. Tunakopaga, tunaendeshaga magari ya mikopo, mtusamee. Lakini sasa ikifika namna ya kupata kipato, nilikuwa nafanya weekends, Fridays na Saturdays, nikitoka kazini usiku na kesha naendesha Uber and Bolt niweze kupata kipato cha ziada kuweza kujikimu. So I did all that, and then 2017 I was introduced into Forever. I ignored like any other person, watu wote tunafanyaga hivyo until 2018 nikakutana na my upline, I mean my leader through Instagram, na yeye pia nilimjibu kwamba najua about Forever, so I don't want to know anything about it. And then 2019 nilikuwa na face challenge ya uzito due to childbirth, so nikawa nataka C9. By the way, nilivyokuwa na chat naye alivyoniambia, good thing alichukua namba yangu ya simu, so nikawa naona status, nikaanza kufollow watu wale wa Forever wakubwa, nikawa naanza kuwaona before then huko. So it was something that was inside me, like natamani to be that person, lakini still ile belief haikuwepo. And then 2019 nikaingia into business, but not to join the business. Niliingia into business niweze kupata products kwa bei ndogo zaidi. So nikawa na nimepata C9, akaniambia like uweze kupata faida, I mean punguzo ndogo zaidi, at least basi fika that amount ambayo unakuwa assistant supervisor, ili kwamba hata usipofanya biashara for any time unaweza ukafanya order mwenyewe. Good thing she kept on following, I mean kunifanyia follow up, and then sio haraka. Sorry. Okay, and then 2020 kutokana na challenge za maisha pia, you can imagine a girl kuendesha gari usiku, risk ambazo tunakutana nazo, there are a lot of things ambazo tunakutana nazo huko. Sometimes unamwendesha mtu ambaye ni mlevi, what we face tunajuaga wenyewe and how to overcome them. If you're not strong enough, you cannot survive that environment. So 2020 nikaanza sasa kuingia into the business, nianze kufanya Retailing. So I've been retailing 2020, unapata ile profit ndogo and everything until recent 2022, that's when actually sina muda mrefu sana tangu nimeanza kuangalia the other side of the products ambayo ni kushare the business with other people. Nashukuru Mungu. Imagine kuamka asubuhi, mtu amekutumia hela bedroom pack. Kwa sina supervisor ni faida 110,000. Alafu imagine hauna kitu, alafu unapigiwa simu like mtoto hivi na hivi na hivi, and then unatuma tu hela kirahisi. That is a huge feeling to me. Kwa sababu huko nyuma ilikuwepo like ukiface challenge yoyote, what do you do? Yani as mfanyakazi unafanyaje? Can someone guess, please? Exactly, that's what I used to do. Lakini na naweza nikasema nina miezi mitatu, minne, mitano, I don't remember kukopa, yani like nikopeshe 100,000 na kurudishia mwisho wa mwezi, I don't have that. Kwa sababu, thank you. Kwa sababu at least napata faida ndogo ambazo zinanisaidia kukimu maisha yangu ya everyday. So seeing that, nimeona there is hope, and one of the living hope is me standing here. This is hope for my future life huko mbele, and I'm having a huge expectation ambayo naamini nitakuja kuweza kufikia malengo makubwa. Zamani nilikuwa siwezi kukaa ku dream, like unaangalia video za YouTube unaambiwa eti sijui funga macho uassume unaishi kwenye maisha yako ya ndoto zako. How can you close your eyes wakati unajua kabisa kile kipato unachokipata kinaisha tarehe 10, unaelewa? So sasa hivi naweza nikasema another achievement ambayo nimeipata through Forever ni ile personal development, kukaa chini kujievaluate like, can I do this? And then unaangalia stories za watu, they did, so I can do it too. And then unakaa unajiuliza like hiki kitu naweza nika dream. Mimi sijawahi kufikiria kutengeneza passport. I swear. Kuna mwaka nilienda kuchukua karatasi za kujaza kutengeneza passport, lakini najiuliza nasafiri naenda wapi? My mama anaishi Arusha, mimi niko Dar es Salaam, so I can easily just go na basi. Lakini sasa hivi it's something ambacho kina run in my mind. Why? Tuna safari ya kwenda Dubai. Sawa? Naweza nikaipata, naweza nisiipate, lakini I believe deep down it's something ambacho nitasafiri one day. Another big reason that keeps me going into this business, it's quality time with my son. Unfortunately, mtoto wangu niliweza kukaa naye karibu kwa mwaka mmoja na miezi 4 due to some other reason. Kwa nini siwezi nikamwacha na mfanyakazi? Nilikaa naye kuanzia na miezi 7 mpaka mwaka mmoja na nusu, nimtoe nyumbani, nilikuwa naishi Boko, nimpeleke kwa mama yangu mdogo Goba, nimwache huko, alafu nitoka kazini jioni, nafanya kazi Morocco, nimpitie nirudi naye nyumbani. So that was hectic. Mwanangu mimi amekuwa kwenye siti ya gari. As in, yani size yake ukimwangalia mpaka miguu inaanza kuning'inia, maisha yake ndio alikuwa anaishi hivyo. So I'm seeing hope kwa sababu nikija kupata kipato cha freedom, I can say, sio kipato per se, kipato yes, lakini I cannot provide a home for him right now. I can provide a house kwamba umweke msichana kazi. No, that's not what I need for my son. I want to provide a home for him kwamba akirudi mom is there, ama anajua kabisa mapenzi ya mama, how it feels. Niko naye mbali, so naamini nikipata income ama ile freedom ama ile two thought ya kwamba ninaweza kutengeneza hii pesa while niko na mtoto wangu is something that really pushes me into doing this business. I think that's it, and thank you very much.